Moto huo ulizuka katika kijiji cha Momwe, kata ya Mrao Kerio, wilayani Rombo, mkoani Kilimanjaro tangu Septemba 19 mwaka huu na kuzua taharuki kubwa kwa wakazi wa eneo hilo ambao wengi wao walikuwa wakihofia kuwa ni dalili za mlipuko wa volkano. Takribani watu wanne wamejikuta wakiungua miguu baada ya kukanyaga moto huo uliokuwa ukifukuta chini kwa chini.
Nilikanyaga mara ya kwanza nikaona ni shida, nikakanyaga mara ya pili nikaona hapana, ndio nikaruka huo moto. Nikapiga kelele, majirani walikuja, lakini baada hapo wakaniambia mimi ni kichaa. Hawakujua kama pana moto hapo, ni ukweli kuna moto au hakuna moto.
Akaniambia nilikuwa nakata kata vijani vya mbuzi kule mtoni. Nilipokuwa ninazunguka zunguka kutafuta majani, nikaja nikakanyaga lile vumbi, sikuwa ninajua ni kitu gani. Kukanyaga lile vumbi nalo likaniunguza hii miguu yangu.
Timu ya wanajiolojia toka taasisi ya jiolojia na utafiti wa miamba nchini imekuwa hapa kwa siku kadhaa ikitafiti chanzo cha moto huo na hatimaye imekuja na majibu ya awali.
Hatuna dalili ya volcano. Hii ni human activity, ni matendo ya kibinadamu yaliyokutana na hiyo mboji vikaanza kuwaka.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Stephen Kagaigai amefika eneo lililohofiwa kuwa na volkano na kuwatoa hofu wakazi wa eneo hilo.
Yule wataalamu wetu wamekuja hapa, wamejiridhisha kwamba hapa hakuna volcano, hatuna tatizo la volcano. Na mimi kubwa kilichonileta ni kwa ajili ya kuja kujiridhisha, lakini pia na mimi nitoe taarifa za kiserikali kwamba wananchi muwe na amani, hakuna volcano hapa. Ameeleza hapa mtaalamu kwamba kumbe kumekuwepo na tatizo la mkusanyiko wa mboji ya muda mrefu.
Wanajiolojia hawa wataendelea kusalia mahala hapa kwa siku kadhaa sasa hadi hapo watakapojiridhisha na utafiti wanaofanya. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.